Ishu kama hiyo ni ishu ya kisheria. Mchezaji huyo hajamaliza mkataba kule na alikuwepo kwa mkopo. Kwa hiyo huwezi tena ukaanza kusema unamsajili wakati bado na mkataba kule. Mkopo lazima, extension ya mkopo lazima ifanyike kwa makubaliano ya pande zote mbili, kwamba bwana, sisi tunataka tumuongezee mkataba huyu, inakuwaje? Sio una sign mkataba alafu ndio unaenda tena kufanya mazungumzo na klabu yake kwamba unataka kuextend mkataba.
Kwa hiyo kwa hili huenda Simba ikakumbana na adhabu kama watachukua maamuzi ya kwenda mbele ama kukatia kulipeleka mbele kwenye hili sakata.
Yeah, sio that, lakini ni kwamba huyo mchezaji atakuwa sio eligible kucheza kwa sababu bado ana mkataba sehemu nyingine. Kwa hiyo hawezi akawa ni mchezaji halali kuichezea Simba.
Hawezi akawa mchezaji halali licha ya kutamatisha mkataba wake wa awali ambao alihudumu kwa mkopo wa mwaka mmoja.
Yaani alikuja kwa mkopo kwa mwaka mmoja. If that is the case, kama alikuja kwa mkopo kwa mwaka mmoja, maana yake anaendelea kuwa na mkataba na Wydad.
Ndio.
Kwa hiyo hamna mtu anaweza kusema amemsajili au amesign contract naye wakati bado na mkataba kule. Itakuwa ni double signing. Kwa ni double signing, mchezaji anapoteza eligibility ya kucheza huku aliko sign upya.
Kwa hiyo makosa kama haya, adhabu kwa klabu huenda ikawa ni nini kama itafika kwenye mbele ya sheria?
Adhabu ni kwamba haiwezi kumtumia kwa sababu atakachosema ni kwamba huyo mchezaji bado ni halali wa klabu ile. Labda waende ndani zaidi waseme hao waliohusika kufanya hayo mazungumzo waadhibiwe, lakini kitu ambacho inaweza kukosa ni kwamba itakosa huduma yake kwa sababu tayari ana contract mbili, Simba na Wydad.
Na huenda pia watu wakashangaa kwa nini klabu kama Simba ifikie maamuzi haya na klabu ikatoa haya maelezo kwamba ina maana kwamba Simba walikuwa hawajafanya mazungumzo ama huenda mazungumzo haya wamezungumza na mtu ambaye hahusiki labda.
Huenda walikuwa kwenye mazungumzo mazuri waka conclude kwamba haya yatamalizika hivi vizuri, kwa hiyo wakaona hawana shida kutangaza. Inaweza ikawa hivyo, lakini ilikuwa haijafikia kwenye hatua ya mwisho ya kusema sasa endeleeni naye. Huenda hivyo ni fikra tu kwamba meza tumefikia hapa, tunaweza tukamtangaza.
Kwa kuna vipengele vya kisheria wamekiuka hapa.
Of course kama mchezaji ana contract kule na hajamaliza contract, ameletwa kwa loan, extension ya loan lazima ifanyike na klabu ile aliyotoka. Yani kuongeza mkataba wa kumkopa inatakiwa lazima makubaliano yafanywe na wale wenye mchezaji na hao wanaomtaka. Na hata kama kulikuwa kuna kipengele kwamba anaweza akaongeza mkataba, lakini lazima kwanza kuwe na makubaliano ya awali.
Kwa hiyo klabu pia inaweza ikaiomba fidia klabu ya soka ya Simba kwa hiki ambacho amekifanya.
Sidhani kama inaweza kufika huko. Utakachodai ni uhalali wa mchezaji kubakia Wydad.
Huko hawezi akafika huko.
Sidhani unless kuwe kuna matatizo makubwa sana kati ya Simba na Wydad.
Okay, kama kutakuwa na labda kunakuwa na mkanganyiko zaidi huenda hilo likatokea pia.
Ya, kama vita itakuwa kubwa inaweza ikafikia huko.
Kwa hapa kiuhalisia kwamba ni mawasiliano kwamba hayakamilika vizuri.
Ya, hatuwezi kusema mawasiliano kwa sababu hatujui kama waliwasiliana au walifikia makubaliano au walifikia hatua za juu za makubaliano. Hatuwezi kujua kwamba ni tatizo ni nini mpaka sasa hivi, kwa sababu hakuna aliyetoka akasema kwamba tatizo ni nini.
Kwa sababu taarifa yao ya Wydad wanaamini kwamba hawajafanya mazungumzo na klabu yoyote kuhusiana hilo na wanamhitaji mchezaji kurudi kwenye kikosi kwa sababu wana mpango naye pia.
Ya, maana yake wanasema kwamba hawajafikia makubaliano. Wanaweza kawa walikuwa wanazungumza lakini hawajafikia makubaliano, na wanaona thamani ya yule mchezaji kwamba wanaweza kutengeneza hela kwa yule mchezaji kuondoka kwenda sehemu nyingine. Sasa lazima aondoke kibiashara, asiondoke kiwenyeji namna hiyo.
Kwa kwenye hili kana kwamba Simba wamekurupuka.
Hatuwezi kujua kwa sababu ninavyosema huenda kulikuwa mazungumzo yamefikia hatua za juu, wanaona kwamba hili linawezekana, ndio wakafikia kutangaza, na nahisi hivyo, lakini sio kwamba wamekurupuka.
Au labda wao wenyewe viongozi wa Wydad hawajakubaliana kwenye maamuzi.
Huenda kuna vipengele vilikuwa havijakubaliana, au walikuwa bado wanajadili, lakini waka conclude kwamba inawezekana tu hii tutalimaliza na nini.
Lakini kiuhalisia moja kwa moja hadi mpaka hivi sasa Simba wanakosa uhalali wa kumiliki huyo mchezaji.
Na wanakosa kwa sababu bado wana mkataba kule.
Nikushukuru sana kiongozi, asante sana. Asante.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.